Twaeni nyote na mnywe, hii ndio damu iliyotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, tunafanya hivi kwa ajili ya ukumbusho wa kile ulichonena, na sisi tunakuomba kwa neema tunaposhiriki mwili na damu yako, na viwe vitu vinavyoweza kutusaidia katika maisha yetu. Tunaamini kwa damu yako, tunaamini kwa mwili wako, ya kwamba katika hilo tunaungamanishwa nawe, maana hili ndilo agano lako nasi. Tunakushukuru kwa sababu umetuunganisha katika hili, na tunywapo tulapo katika hili tuna uzima ndani yetu. Ee Baba, yeyote atakayetumia mwili na damu yako hii, basi uzima na uwe kwake na uponyaji ukawe ndani wake, mauzauza na matakataka yote yakatawanyike kwa damu ya mwana kondoo Kristo Yesu. Mungu Baba, tumeomba na kushukuru, amen. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Karibuni nyinyi nyote, maana tayari viko tayari.
Sioshi dhambi zangu bila damu yake Yesu. Apendezewi Mungu bila.
Akiwa ameturudia, lakini si kama tulivyomuona mwanzo. Atakuja kwa namna nyingine, atakuja kwa jinsi nyingine, atakuja kwa ujio mwingine, si kwa ujio tena wa kupigwa, si kwa ujio tena wa kumwagwa damu, ila ni kwa ujio wa kuwachukua walio wa kwake. Mimina moyo wako mbele za Bwana, mtafakari Mungu juu ya agano hili ambalo umelifanya. Mtafakari Mungu, na kwa kuinywa damu yake uzima umekuwa ndani yako. Yote uliyoyaona yanaendelea kwako, Mungu ameyatawanya na kuyasafisha yatoke. Vyote vinavyoendelea ndani yako Mungu ulivyokula kwenye ndoto, sherehe vimetoka. Ulivyokula visivyoonekana kwa macho, Bwana ameviondoa, vimeondoka. Vyote vimeondoka, vyote vimeondoka. Mtafakari Mungu wako. Hujafanya jambo la kitoto. Kuna vitu umevifanya katika ulimwengu wa roho. Kuna vitu umevifanya katika ulimwengu wa roho. Mbingu zimetambua, ardhi imetambua, ulimwengu umetambua, watu wametambua, hewa imetambua. Kuna kitu kimefanyika katika ulimwengu wa roho. Kuna jambo limefanyika katika ulimwengu wa roho. Inamisha uso wako, funika macho yako, mtafakari Mungu. Mtafakari Mungu. Alifanya hili akijua ni wakati mfupi ujao mbele yake, ataachana na roho yake, atachomwa mikuki, damu itamwagika. Alijua, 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 alijua. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, tumepona. Umepona mama, umepona baba, umepona mtoto, umepona mwanamke, umepona mwanaume, umepona, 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 umepona. Vyote vilivyosababisha kilio kwako, vyote vilivyosababisha huzuni kwako, vilivyosababisha mateso kwako, vilivyosababisha usionekane, vilivyosababisha ukose kazi, vilivyosababisha ukose kuolewa, vilivyosababisha ukose uzao, umepona. Kwa hili umepona, kwa hili umepona. Hivyo vifungo vimefunguka, hivyo vifungo vimefunguka, hizo kamba zimekatika, hizo nira zimeondoka, hiyo mizigo imetokomea, hiyo mizigo imetokomea, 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 imetokomea. Karababasakaramamaziki. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, tembea juu ya watoto wako, tembea juu ya watoto wako, tembea juu ya mioyo hii iliyofunguka mchana wa leo, tembea juu ya mioyo hii. Roho Mtakatifu, furika ndani mwao, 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 penya huko ndani mwao, penya huko ndani mwao, penya huko ndani mwao, penya ndani yao, penya ndani yao. Ponya Bwana, ponya, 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 ponya wenye uvimbe, ponya watu hawa, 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 ponya mili hii. Karababa sana na mazikia. Roho Mtakatifu, pita huko katikati yao, pita huko katikati yao, pita huko katikati yao. Mungu asaidie. Roho Mtakatifu, tenda muujiza kwenye hizo kesi. Pita huko washindie, pita huko washindie. Kesi za nyumba, kesi za mashamba, kesi za vitu mbalimbali, pita huko washindie kwa jambo hili takatifu, washindie. Bwana, ukiwa msalabani, damu imeshatoka, ulisema imekwisha. Jambo hili nalimalize tatizo la watoto wako, jambo hili nalimalize tatizo la watoto wako, nalimalize tatizo la watoto wako. Kesi za ndoa, kesi Inuliwa. Maliza Bwana, maliza, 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 maliza wewe, maliza wewe, maliza wewe, maliza wewe, maliza wewe, maliza wewe, maliza, maliza. Kupitia mwili huu na damu yako ya thamani, tenda muujiza kwa ajili yake. Ulisema na wana wa Israeli, ukasema umeyaona machozi yao na kilio chao kimefika kwako. Kuna sauti zinatoka. Watazame watu hawa, Mungu watazame, watazame. Miongoni mwao wameambiwa wasipotokea na la kwao halipo. Miongoni mwao wameambiwa mambo yao yameishia hapo. Miongoni mwao wameambiwa hawana kazi tena. Miongoni mwao wameambiwa hawatakuwa na kazi tena. Baba, kwa tukio hili nasema imekwisha, sawa sawa na ulivyonena wewe ya kwamba imekwisha, na mimi nasema imekwisha. Tatizo la kazi imekwisha, tatizo la biashara imekwisha, tatizo la malumbano kwenye mahusiano imekwisha, tatizo la watoto kutokuelewana imekwisha, tatizo la uzao imekwisha, tatizo la kutokubeba mimba imekwisha, tatizo la kutokuolewa imekwisha, tatizo la magonjwa imekwisha. Imekwisha Baba, imekwisha, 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 imekwisha. Mtazame mama huyu mjane, mtazame mama huyu mjane, mtazame yatima huyu. Leo amekula mwili na damu yako. Wewe uliye baba wa yatima, wewe uliye mume wa wajane, mtazame mjane huyu, tazame mtoto huyu yatima, tazame mtu huyu aliye hana chochote, baba wa masikini. Wewe uliyesema umezaliwa katika hali ya umasikini ili sisi tuwe matajiri, hajui akitoka hapa ni kitu gani atatia mdomoni kwake, hajui akitoka hapa ni kitu gani ataamka nacho kesho, ni kitu gani kitaendelea kwake. Hajui chochote, hajui chochote, hajui chochote. Mtazame na huyu, mume wake amesafiri, mke wake amesafiri, lakini hajui alikokwenda, hajui alikokwenda na ni nini kinafanyika huko, hana taarifa. Baba mtetee, Baba mtetee, Baba mtetee, Baba mtetee, Baba mtetee, Baba mtetee. Kuna huyo aliyekuja hapa ameiacha familia yake nyumbani, lakini hajui kinachoendelea. Baba wa faraja, Mungu wa neema, wa matendo makuu, Baba wa uweza, Mungu uitwaye na kuitika, Baba ujibuye kwa moto, wewe uliyekaa mbali na macho yetu, tunakuomba kwa neema, usika juu ya mtu huyu, usika juu yake Baba, usika ndani yake, usika ndani yake, usika ndani yake, usika ndani yake, usika ndani yake. Wameinama, wanakusujudia, wamefunika macho yao, wanakutukuza wewe. Macho yao yamefumbwa, machozi yao yanatoka, macho yao yamefumbwa, midomo yao inanena, macho yao yamefumbwa. Watazame akina mama hawa, watazame akina mama hawa, watazame akina mama hawa. Wewe ulisema akina mama ni jeshi kubwa, wamejitahidi lakini bado mambo hayaendi. Baba, liko wapi neno uliolitamka juu yao ya kwamba wao ni jeshi kubwa? Ninakuomba Bwana, acha idhihirike kwamba ndivyo ilivyo, na iwe jeshi kubwa mbele yao. Mtazame baba huyu kama kiongozi wa familia, kama kichwa cha familia, ambaye Kristo wewe ni kichwa cha kanisa. Oh Yesu, oh Yesu, watoto wako tunakuhitaji, watoto wako tunakuhitaji, kwa agano hili tunakuhitaji, kwa agano hili tunakuhitaji, kwa agano hili tunakuhitaji. Oh Yesu, tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji Baba, tunakuhitaji Baba, kwenye masomo ya watoto wetu, kwenye vyakula vya watoto wetu, kwenye masomo ya watoto wetu, kwenye kazi za watoto wetu, kwenye mahusiano ya watoto wetu. Ah Baba, tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji uliyejulikana kwa majina mengi, tunakuhitaji Baba. Usika na sauti za watoto wako. Watoto wako wanaomboleza, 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 wanakutafuta wewe, wanaomboleza, wanakutafuta wewe. Kuna ambao vitu vinapanda havishuki, Tele. Wamekunywa mwili wako, wamekunywa damu yako, wameula mwili wako. Hata uzima ukawe ndani mwao, hata uzima ukawe ndani mwao, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu na Baba yetu, tumeomba na kushukuru. Amen. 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 Kwa ajili yako hutauona tena. Giza lililoandaliwa kwa ajili yako hutaliona tena. Nuru imewaka mbele yako, na hili limekuwa hivyo, hili limekuwa hivyo, hili limekuwa hivyo. Amen. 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 Inua mkono wako. Shusha. Ni nani ameandikiwa operation? Nani ameandikiwa operation? Na kwamba anatakiwa afanye operation. Ni nani? Anyosha mkono juu. Ama ni ndugu yako anatakiwa afanye operation? Ni nani? Ni wewe? Ni wewe? Mdogo wako? Ha? Ni operation ya nini?
Nyama za pua.
Ha?
Nyama za pua.
Ya mazapua. Hilo limeisha. Umesikia? Kabla ibada ikiisha, unione nikupatie upeleke. Umesikia Roho wa Mungu anasisitiza. Simama ulipo, maana hakuna aliye kama wewe. Wewe ni wa pekee, wewe ni wa maajabu, wewe ni wa pekee, wa ajabu, wewe ni wa ajabu. Mungu wa maajabu, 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 Mungu wa maajabu. Kwa damu ya mwana kondoo, nguvu ya uharibifu isiwe kwako. Kila aliyekusudia mabaya hayo yametoka. Aliyekusudia mabaya hayo yametoka. Nasema hayo yametoka. Aliyekusudia mabaya yametoka. Aliyekusudia mabaya, nguvu ya mateso na ikae mbali. Mkono wa adui usikupate, kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba wa huruma na Mungu wa neema, na usike ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo. Adui akae mbali na wewe kuanzia sasa. Nimekataa kila pando alilolipanda kwako halitatimia. Pando alilokusukumia kwa wivu halitatimia. Pando alilolisukuma ndani yako kwa wivu halitazaa matunda. Nasema hakuna hilo pando, halitazaa kwako, halitazaa, halitazaa, halitazaa. Hakuna kitakachozaa kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kwa damu ya Yesu Kristo kikaondoke, adui atokomee kwako, giza likaondoke. Baba wa huruma na usike ndani yako kama Bwana aishivyo, ilo giza likatokomee kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Toka! Out! Come out! Kwa damu ya mwana kondoo. Toka! Toka! Out! Kwa jina la Yesu. Giza likaondoke, adui atokomee kokote pale mlikosimamia, mukakamate moto na kushika moto.
Kwenye kila mazingira ukakamate na kushika moto kwa damu ya Yesu, ukakamate na kushika moto kwa kampuni zenu na kila ukoo uliokusudia mabaya juu yake. Kamata moto, shika moto, shika moto, kamata moto, kamata moto kwa damu ya mwana kondoo. Unashika giza, toka, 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 kama Bwana aishivyo, kila mkono wa adui na ukaondoke kwako. Acheni juu ya mwanao kwa jina la Yesu. Hakuna takataka kwa damu ya mwana kondoo. Kila wanaokusumbua kwa hali ya simu na kwa taarifa, Mungu na akuletee wako atakayesimama na wewe. Giza na likae mbali kwa damu ya Yesu Kristo. Adui tokomea, toka, ondoka, toka kwa jina la Yesu, toka, ondoka kama Bwana aishivyo. Nguvu ya mapoza ikaondoke, nguvu ya uharibifu ikaondoke. Bwana akutendee kila madhabahu iliyosimama kinyume chako ukatoke kwenye kuanzia sasa. Nasema mwisho, nasema mwisho, nasema mwisho kwa hayo yote mlioyafanya kwa ajili yake. Mwisho, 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 mwisho. Nasema mwisho. Sogeza, sogeza. Nasema mwisho, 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 mwisho. Nasema mwisho. Toka kwa damu ya mwana kondoo. Mnaondoka ndani, mnatoka, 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 mnatoka. Humu si kwenu. Nasema humu si kwenu, humu si kwenu. Mnaondoka, mnatokomea, mnaondoka, mnatokomea, mnaondoka, mnatokomea, mnaondoka, mnatokomea, mnaondoka, mnatokomea. Hakuna mahali mtakuwa salama, hakuna mahali mtakuwa salama. Mnatokomea, mnaondoka. Out! Toka! Chomoka kwa damu ya mwana kondoo. Toka kama Bwana aishivyo. Nguvu ya adui iondoke kwa jina la Yesu Kristo. Adui atokomee. Bwana akakutendee kwa neema. Kila mtego uliotegwa kwa ajili yako na uondolewe kwa damu ya mwana kondoo. Baba wa huruma, Mungu wa rehema, husika na mwanamke huyu. Kila pando usilolipanda umesema unaling'oa, na mimi nang'oa pando lolote lililopandwa juu ya mwanamke huyu, pando lolote lililosukumwa ndani yake na litokomee kwa jina la Yesu. Pando lolote lililopandwa tokomea juu ya mwanamke huyu, huna kibali, toka, ondoka kwa jina la Yesu. Adui aondoke na kila mipango aliyoipanga isikupate kwa damu ya mwana kondoo Kristo Yesu. Unaondoka na kutoka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Kila mahali mlikokalia mnaondoka, adui anatokomea kwa damu ya mwana kondoo Kristo Yesu. Popote mlikojikusanya, popote mlikokata tamaa, kila roho ya mauti na itokomee, tokomea, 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 tokomea. Hakuna mauti ndani yake, hamtamweza, hamtafanikiwa. Mlichokusudia hakitatimia. Nasema hakitatimia. Toka kwa damu ya mwana kondoo Kristo Yesu. Toka na utoweke. Nguvu ya amani ya kuendelea iwe kwako. Jehova ajifunue kwako, akuzingire. Kila hali ya kukata tamaa ikanyamaze kimya katika mikono yako. Bwana akupe tena kwa damu ya mwana kondoo. Giza likaondoke, nuru ikawepo kwako kwa jina la Yesu. Wote wanaokushambulia na washambuliwe kabla hawajafika kwako kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Baba, nimeliitia jina lako na udhihirike ndani yake. Adui akose nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Baba mwenye nguvu, hakuna mwingine, ni wewe pekee. Gusa maisha ya mwanamke huyu kwa jina la Yesu. Mapando yote yanyamaze kimya, roho ya uharibifu ikatokomee, ikatokomee. Nasema itokomee, nasema itokomee, tokomea, tokomea, nasema tokomea. Out! Popote mlikofichama, popote mlikoinamia, natuma moto ulao, hamtakuwa salama kwa jina la Yesu. Mnapigwa na kuangamia, hamtakuwa salama kwa damu ya mwana kondoo. Mkono wa Mungu kahusike ndani yako, giza lisiwe kwako kwa jina la Yesu. Baba wa huruma na Mungu wa rehema, na usike ndani yako, akutendee Mungu aliye juu kwa damu ya mwana kondoo. Adui akose nafasi juu yako, mkono wa Mungu kahusike ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Baba wa huruma ajihusishe ndani yako, ukaone neema juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Baraka zikufuate.
Bwana akufungue tumbo lako, giza likanyamaze kimya, nguvu ya Mungu ikahusike ndani yako kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Shetani sikia, una nafasi juu ya mwanamke huyu, umeharibiwa. Chochote anachogusa mikononi mwake hautazuia kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Giza ondoka, tokomea. Giza ondoka, tokomea. Tokomea, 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 tokomea. Kama Bwana aishivyo. Toka, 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 toka kwa damu ya Yesu. Funguka. Nguvu ya uharibifu ikutoke, ikutoke. Nasema nguvu ya uharibifu ikutoke, ikutoke. Giza tokomea. Kila hali ya kutokuonekana ikaondoke kwako kwa damu ya Yesu Kristo. Adui ondoka, tokomea kwa jina la Yesu Kristo, ukawe huru. Kila giza linalokutafuta kwa namna yoyote na likae mbali na wewe. Adui umefedheka na kuaibika katika huu mwili, na kukemea na kuitia moto, moto karababashiri ya masikia, toka kwenye uzao wake, toka kwenye tumbo lake, toka kwenye kila kitu cha kwake. Nguvu ya Mungu iwe juu yako, ikutendee. Baraka za Mungu zikawe kwako, adui akae mbali nawe. Kila mfumo uliotengenezwa kwa ajili yako, toka adui kwa jina la Yesu, toka adui kwa damu ya mwana kondoo. Mungu ajifunue kwako, nguvu ya Mungu ikathibitike ndani yako. Bwana akuinue tena na tena katika jina la Yesu Kristo, akakushangaze. Baraka za Mungu zikawe kwako kama Bwana aishivyo, katika jina la Yesu. Baba mwenye neema, wewe ndiyo Mungu, na nena kwako kwa ajili ya watoto wako. Mkono wako usioshindwa na uwe juu ya mwanamke huyo, na giza linalomtafuta kishirikina, hiyo kamba inayomvuta, hiyo njia anayoiendea, wao wanavuta nyuma. Mungu, ninaamuru wajivute wao kabla ya kumvuta mwanamke huyo, wajikute wamemvuta, wamejivuta wao kabla ya kumvuta mwanamke huyo, kwa jina la Yesu. Toka kwa damu ya mwana kondoo, toka! Na kila kamba mnayoitumia haitampata mwanamke huyu kwa jina la Yesu. Nimesema haitampata kuanzia leo kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu hai. Giza tokomea, adui toka, toka kama Bwana aishivyo. Kila alama na ishara iliyotengenezwa kwa ajili yako inakatika, inavunjika, inaharibiwa, haitakuwa salama kwa jina la Yesu. Kamba zote, ishara zote na ziharibiwe. Nasema na ziharibiwe, nasema na ziharibike, zikavurugike zote zilizotengenezwa na washirikina, zilizotengenezwa na wazihiri, zilizotengenezwa na wapiga ramli, zilizotengenezwa na waganga kwa ajili yako. Hizo ishara zote na ziharibiwe. Nimenena kama nabii, jambo jipya likafanyike kwako kwa ishara ya damu ya Yesu na mwili wake. Jambo jipya likafanyike juu ya moyo wako, juu ya tumbo lako, mirija kwa mirija, mifupa kwa mifupa. Bwana akupatie uzao wa kike na wa kiume kwa damu ya mwana kondoo. Na wewe usimame useme, Bwana amenikumbuka kama Hana, kwa damu ya mwana kondoo. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa damu ya mwana kondoo. Pokea kwa damu ya Yesu. Pokea, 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 pokea. Kama Bwana aishivyo, iwe kwako. Mungu akutendee, ukampe utukufu kwa jina la Yesu, ukapokea. Bwana akupatie kwa neema, nguvu ya Mungu ikahusike ndani yako, adui akanyamaze kimya, na kila kinachokutenga mbali na mume wako ninakiondosha kwa damu ya Yesu. Kinachokuweka mbali na mume wako ninakikataa kuanzia leo. Shetani sikia, umefanya hivyo kwa muda mrefu, lakini sasa ninakukamata na kukuteketeza na kukutia kwenye pipa la moto. Umefanya hivyo kwa kipindi kirefu, umenyima amani nafsi hii, na mimi leo nakutia kwenye birika la moto. Teketea kwa jina la Yesu. Ungua kwa damu ya mwana-kondoo. Teketea kwa jina la Yesu. Ungua kwa damu ya mwana-kondoo. Ukaachie maisha haya ya mwanamke huyu na mahusiano yake kwa jina la Yesu Kristo. Giza tokomea kwa damu ya Yesu Kristo. Maisha yako na yakamatwe na Mungu aliye juu.
Akukamatie uzao wako, akushikie watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo. Adui tokomea, ondoka kwenye maisha ya binti huyu, huna nafasi kwenye kila alama aliyowekewa, ninaifuta kwa damu ya mwana kondoo. Kama Bwana ishivyo, nguvu ya Mungu ikadhihirike kwako. Adui tokomea, ondoka kwenye mwili wa mwanamke huyu, huna nafasi katika jina la Yesu Kristo. Nimekukemea giza, ondoka, tokomea kwenye maisha ya binti huyu, toka, maana huna nafasi. Nimekukemea kwa moto ulao, na upigwe kwa jina la Yesu, ukaachane na maisha yake kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Adui tokomea, ondoka. Kila hali zote za uharibifu zilizoko nyuma yako zikakuachie kuanzia leo kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Baba wa huruma, kahusike na maisha yako, na kila kinachokutafuta ninakitenga na wewe, ninakiachanisha na maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mungu akutazame wewe na uzao wako kwa damu ya Yesu. Adui tokomea kwa jina la Yesu Kristo. Ondoka juu ya maisha ya mtoto huyu, hamtashika ufahamu wake wala hamtafanya mlichokusudia kwa jina la Yesu. Nasema hamtafanya mlichokusudia. Hii nimewakamata, ninawapiga kwa upanga, ninawakata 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 kwa upanga kwa damu ya mwana kondoo. Adui tokomea, huna nafasi juu ya mwili. Toka, ondoka, chomoka kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka kama Bwana aishivyo, akusaidie. Neema ya Mungu ikahusike kwako. Adui atokomee, ukawe huru wewe na uzao wako. Bwana akakamate maisha yako, akutengeneze tena kwa upya kwa damu ya Yesu. Kila madhabahu iliyoinuka kwako kinyume chako, madhabahu yoyote iliyoinuka kwako kinyume chako, ninaitia moto, ninaitia moto ulao. Nasema naitia moto ulao, nasema naitia moto ulao, moto ulao, moto ulao. Mmefunga tumbo lake kwa muda mrefu, mkijivunia na kujisifia. Leo ni mwisho, nasema leo ni mwisho, leo ndio mwisho, mwisho wa hayo, mwisho wa hayo, mwisho wa hayo, mwisho wa hayo, mwisho wa hayo. Mirija kwa mirija, mimba anabeba. Mlisema hatabeba, anabeba. Watoto wa kike wa kiume wanazaliwa kwa damu ya Yesu. Nasema wa kike wa kiume wanazaliwa kwa damu ya mwana kondoo. Toka! Kama Bwana aishivyo, fungua hiyo tumbo yake. Adui tokomea kwa jina la Yesu Kristo. Ninakufungua kwa neema, na kila kamba iliyokuzinga kwa wepesi ikaondolewe kwa jina la Yesu. Kama Bwana aishivyo, nguvu ya mateka, nguvu ya umateka ikae mbali na wewe. Nguvu ya umateka, kuonekana kutokuwa na thamani kukaondoke kwako, kutokupata thamani katika mahusiano yako, kutokupata uthamani katika maisha yako, ninafuta leo kwa jina la Yesu. Huo uchungu usiwe kwenu. Mshike kwa mikono yako Baba, mzingire. Una majibu kwa ajili yake, peke yako una majibu. Msaidie, msaidie, mwinue. Hata kama kuna maneno nyuma yanamfuatilia, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Hayo maneno ninayafuta kwa damu ya Yesu. Hakuna neno litasimama kwako kwa hila. Adui toka, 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 toka. Nasema toka, nasema toka, nasema toka, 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 toka. Nyama kwa nyama, ngozi kwa ngozi, unatakiwa utoke, unatakiwa utoke, unatakiwa utoke, unatakiwa utoke, unatakiwa utoke. Nasema nyama kwa nyama, ngozi kwa ngozi, ngozi kwa ngozi, mishipa kwa mishipa. Come out, out, toka, ondoka, toka, toka, ondoka. Kila alama mlioiweka kwake, hiyo alama inashika moto, inashika moto, inashika moto, inashika moto, inashika moto, inashika moto, inakamata moto. In the name of Jesus. Adui tokomea, ondoka, achia mwili wa mwanamke huyu kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Toka na usirudi ndani mwake kwa jina la Yesu. Iwe katika mahusiano ama kokote, nguvu ya Mungu na ihusike kwako. Kama Bwana aishivyo, mateka iliyofanyika juu yako isijirudie tena kwa jina la Yesu. Bwana akakufungue, akuweke huru. Nguvu ya mapando, Na hali ya kufuatiliwa itokomee, tokomee, tokomea, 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 tokomea kwa damu ya mwana kondoo. Kila mikosi na nuksi, hali ya mabalaa ikakukimbie, hali ya mabalaa ikakukimbie kwa jina la Yesu. Toka kama Bwana aishivyo. Ee Mungu mwenye nguvu, wewe ni Baba, husika na mwanamke huyu, husika na maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Tetea uhai wake, tetea uhai wake, tetea uhai wake, tetea uhai wake. Kila aliyekusudia mabaya kwako, ninatuma moto ulao na kukupiga pigo la kisulisuli kwa jina la Yesu Kristo. Come out! Rababashiri ya basaka. Come out kwa damu ya mwana kondoo. Kama Bwana aishivyo, na kupiga upigo la kwanza, la pili, la tatu, la shika na kuteketea kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Inashika na kuteketea kama Bwana aishivyo kuanzia leo. Kristo mwana wa Mungu hai ahusike na uhai wako, ahusike na afya yako, ahusike na uhai wako kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Ahusike na uhai wako kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Akahusike na afya yako, akahusike na uhai wako kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Wangu wewe umeniponya, kuzimu kumeshindwa, roho ya mauti imeshindwa, haitanikamata, haitanishika, haitanishikilia kwa jina la Yesu. Haitanikamata, haitanishika, haitanishikilia kuanzia leo katika jina la Yesu. Amen. Mpe Bwana makofi yako na shangwe. Rudisha hizi pochi za watu. Ukiona pochi yako nyosha mkono upewe.
Wewe Bwana Yesu.